Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Jana nilipokea simu kutoka kwa viongozi wa jeshi la polisi wakinitaka niripoti polisi jana usiku, lakini kimsingi nilikuwa mbali. Jana nilikuwa Kilimanjaro baada ya kutoka airport. Kwa niliwaomba nifike leo saa 4 na niliomba hivyo kwa message, lakini vile vile nilimcopy message hiyo Inspector General wa Polisi Sirro kwamba ruhusu hata kama kuna jambo serious kwa kiwango gani, basi mimi nije ni ripoti leo asubuhi. Na kwa kweli sikuambiwa nilikuwa naitiwa nini, sikuambiwa kabisa, lakini nilihisi kwamba yatakuwa ni mambo ya kuhusu presi yangu niliyofanya Dar es Salaam kuhusu kutekwa na kupotea kwa Mohamed. Wao wanaita kama kuisaidia polisi. Najua nini kwamba naweza nikawasaidia polisi vitu gani, kwa sababu kwenye ile press yangu inaonekana kama nilikuwa na vitu ambavyo ni substance. Nimeandika kile ambacho nakijua, lakini kimsingi ni kile kile nilichoongea kwenye vyombo vya habari, lakini nimelishauri jeshi la polisi katika maelezo yangu vile vile, na nimesema sitaacha kulikemea, kulionya, kulishauri kwa muda wowote ule nitakapoona inafaa, kama waziri kivuli wa mambo ya ndani na kama raia wa nchi hii. Na nimeeleza mashaka ambayo bado ninayo juu ya mambo mengi yaliyotokeza kwenye hili swala, na kwamba mashaka hayo kimsingi ambayo wanayo watu wengi, mashaka hayo wasiyapuuze, kwa sababu kwa nyakati hizi ambao kuna mashaka makubwa, uondoe mashaka kwa kutisha watu. Asiruhusu mashaka yaliyopo yaweze kuchafua image ya jeshi la polisi. Na jeshi la polisi wanaolipigia kelele lijirekebishe, sio watu, sio kwamba watu sio wazalendo. Uzalendo, wamekukosa uzalendo ni weni unakaa kimya, mambo yanaenda kombo. Lakini mtu mzalendo ni kuongea wakati mambo mambo wakati hayako sawa sawa, ukakaa kimya, wewe sio mzalendo. Lakini huwezi kujifanya wewe ni mzalendo afu ukakaa kimya. Kwa hiyo nimesema tu ni kwamba ukipima uzalendo, wazalendo ni wale waliopiga kelele sana wakati Mo Dewji amepotea, na kukaa kimya juu ya jambo hili sio uzalendo, na kuendelea kuuliza ilikuwaje, imekuwaje na mashaka yaliyoko mengine ni ndio maana halisi ya uzalendo. Kwa wao tunaopiga kelele tusione kama tunatumiwa na mabeberu, kwa sababu naona watu wanatumiwa na mabeberu, wao wanatumika. Hatutumiki, tuko considered tu, tunatafakari nchi hii itakuwaje miaka 50 inayokuja kama ile nobility, ile hadhi na ile ukuu na heshima ya jeshi la polisi inaweza ikaondolewa tu. Nimeandika kama inavyoitwa kuisaidia polisi, na niko tayari kuisaidia polisi na siogopi kuisaidia polisi, na niko tayari kwenda kwa mtu yote, lakini niseme tu kwamba kazi ya polisi ni kazi noble, ni kazi noble. Waliopewa mamlaka ya kusimamia polisi wasimamie jeshi la polisi katika kiwango hiki cha kujua kwamba hii kazi ni kazi noble, kwa sababu wao wana sacrifice wakati wengine wanapata tabu. Kwa hiyo yote miongoni mwao anayetaka kuchafua image ya jeshi la polisi, yeye ndio wao wa kwanza kabisa. Walikuwa wananioji kulingana na ile clip yangu ya kwanza, ule mkutano niliofanya kama mbunge na kama waziri kivuli wa mambo ya ndani Dar es Salaam. Hawakuniuliza mengine, lakini nafahamu kuna majibu unataka kwangu, utakutana na mimi hivi karibuni, lakini najua nikienda Dar es Salaam vile vile nitaonana na Kamanda Sirro, mimi mwenyewe nitamtafuta Kamanda Sirro, nitafanya jitihada kama atataka kunipokea, kama hataniogopa, nitamshauri na nitamwambia mashaka yangu nilionayo. Akitaka hata kwa maandishi kama ambavyo nimefanya, nitafanya hata Dar es Salaam vile vile. Mo amepatikanaje na Mo alikuwa wapi? Ili lazima Watanzania waendelee kuhoji. Kupatikana kwa Mo ni kitu kimoja, alikuwa wapi, imekuwaje? Ni Watanzania wanatakiwa waende wajiulize kwa kina sana. Na kama Biblia pengine ingekuwa inaandikwa hili swali lingeweza kuingia kwenye Biblia kwamba Mo alitekwa karibu na nyumbani kwa makamu wa rais Alafu Mo amepatikana karibu na Ikulu. Sasa huu muujiza bado na utafakari. Sasa nikishaupatia majibu huu muujiza, kwa sababu ni muujiza. Huu muujiza nikishaupatia majibu tutaongea tu, kwa sababu bado niko bunge linaanza kesho kutwa, umeelewa? Na mimi nilikuwa sijaona familia kwa muda sasa, nilikuwa zangu Dar es Salaam na mimi namsaidia Siro kumtafuta Mo. Sasa niseme tu kwamba huu ni muujiza ni mkubwa, huu muujiza ni mkubwa sana, na naendelea kuutafakari huu muujiza. Kama kuna mtu amepata muujiza mkubwa ni Mo. Na kama ukuwa tajiri unapata muujiza wa aina hii, unatakiwa 4 stars hotel, unarudishwa Gymkhana Club. Huu muujiza kwa kweli ni muujiza wa maana sana. Na utafakari huu muujiza, nitaupatia majibu yake.